But what's your question, Sister Luz?
But these people, Brother Eli, who are saying that they are of God, are always telling that they love their brothers and
Lakini hawa watu, kaka Eli, ambao wanasema kuwa watu wa Mungu, husema kila wakati kwamba wanapenda
Oh, yes, they
sisters.
mandugu na madada zao.
have love in their mouth.
Ndiyo, wana upendo katika
Yes.
They have love in their words.
midomo yao, katika maneno yao, lakini wanakosa upendo katika
But in their acts, they lack love, Sister Luz.
Oh, in words only.
matendo yao. Dada Luz, katika maneno tu ni matajiri wa upendo katika maneno yao, lakini upendo uko wapi hapo?
They are so rich in love in their words. But where is love there? When a Catholic is filing cases against a Catholic, that is not the scene in the true church.
Wakati Mkatoliki anafungua kesi dhidi ya Mkatoliki mwenzake, hiyo si tukio katika kanisa la kweli. Kwa kweli, wakati wa kanisa la karne ya kwanza la Kikristo, Mtume Paulo alipoona kwamba kuna migogoro kati ya wanachama, alisema nini?
In fact, during the first century Christian church, when the Apostle Paul had observed that there are disputes among members, what did he say?
Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 6 aya ya 7.
Let us read from 1 Corinthians chapter 6,
Inasema,
Verse 7.
verse 7.
ukweli ni kwamba huko kuwa na mashtaka dhidi ya mwingine miongoni mwenu tayari ni kushindwa.
Now therefore there is utterly a fault among you, because ye go to law one with another.
Kwa nini msikubali kutendewa mabaya?
Why do ye not rather take wrong?
Kwa nini msikubali kunyang'anywa?
Why do ye not rather suffer yourselves to be defrauded?
Unaona hayo?
You see that?
Yes, Brother Eli.
Ndiyo kaka Eli.
It is utterly a fault among you if you will go to law one with another.
Kuwa na mashtaka dhidi ya mwingine miongoni mwenu, kuwa na mashtaka dhidi ya mwingine miongoni mwenu tayari ni kushindwa.
Why do you not rather take wrong? Why do you not forgive?
Kwa nini msikubali kutendewa mabaya?
Why not forgive?
Kwa nini msisamehe?
Why not rather suffer yourselves to be defrauded?
Kwa nini msikubali kunyang'anywa?
If it is just only a small amount of money or a very small piece of property, why not let
Kama tu ni pesa kiasi kidogo au mali kidogo, kwa nini usikubali kuiacha ipotee kwa ajili tu ya undugu?
that go just for the sake of
Suffer. Yes.
Hiyo ilianzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
the brotherhood that was
Undugu ulio na upendo na mapenzi, rehema na hisani kati ya kila mmoja.
instituted by our Lord Jesus Christ, a brotherhood with love and affection and compassion and caring for each other.
Ingawa wanasema hii ni nchi ya Kikristo, mimi siamini kuwa hii ni nchi ya Kikristo.
Although they say that this is a Christian country, I do not believe that this is a Christian country.
Yes, Brother Eli.
If really this is a Christian country, you cannot see a country of so many cases
Kwa kweli, kama hii ni nchi ya Kikristo, huwezi kuona nchi iliyo na kesi nyingi mno ambapo wakati mwingine mahakama hushindwa kutatua kesi
File in court.
where the court sometimes is unable to resolve because of the filing of cases, one case after the other, daily, daily cases are being filed by a brother against a brother in the flesh, biological brother against a brother because of a small piece of land.
zilizofunguliwa moja baada ya nyingine kila siku. Kila siku ndugu kufungua kesi dhidi ya ndugu yake halisi kwa sababu ya kipande kidogo cha ardhi.
How can you say that this kind
And they are all claiming.
Unawezaje kusema kuwa aina hii ya kanisa ni kanisa la kweli katika
of church is the true church in the
Yes.
maandiko, Dada Luz?
scripture, Sister Luz?
And they are all claiming that they are of God, Brother Eli.
Na wote wanadai kuwa watu wa Mungu, kaka Eli.
Yes, the claim is there.
Ndiyo, madai yapo, lakini kuthibitisha kwamba wao ni wa Mungu ni jambo lingine.
But to prove that they are of God is another thing. We are just believers of what is written in the scriptures.
Sisi ni waumini tu wa yale yaliyoandikwa katika maandiko, na maandiko yanatuambia kuhusu aina ya kusanyiko ambalo kusanyiko ya Kikristo inapaswa kuwa.
And the scriptures tells us the kind of a congregation that a Christian congregation must be. It must be a congregation with love, compassion, care for the members, with a congregation that looks after the welfare of its members.
Ni lazima iwe kusanyiko iliyo na upendo, rehema, uangalizi au kujali kwa wanachama, pamoja na kusanyiko ambayo huhudumia maslahi ya wanachama wake.
The true
Yes, Brother.
Kusanyiko la kweli hutoa huduma kwa wanaohitaji, mayatima,
congregation cares for the needy, the orphans, the
The widow.
wajane, maskini, wahitaji.
widows, the fatherless, the poor, the needy.
Sasa utaona dini ambazo hazijali kuhusu wahitaji, wajane, watoto wa mitaani, imewalazimu kuombaomba misaada.
Now, you will see a religion who doesn't care for the needy, the widows, the street children. They have to beg alms, and sometimes this begging for alms in the guise that they will use it for the widows and the needy is using them for themselves.
Wakati mwingine wanaficha nia hiyo ya kuombaomba misaada kwa ajili ya wajane na maskini na kujisaidia wao wenyewe.
You see, a congregation that is unmindful of the welfare of their members.
Unaona? Kusanyiko ambayo haijali kuhusu maslahi ya wanachama wake, hawafanyi mazoezi ya nidhamu kwa wanachama wao.
They are not practicing discipline to their members. Their members putting on or establishing business establishments which are, may we say, ungodly, like
Wanachama wao huanzisha biashara ambazo tunaweza kusema kuwa ovu, kama vile mabaa, sauna ambazo pia kuna ukahaba humo na kadhalika.
bars, sauna, bath parlor, which are front of prostitution, etc.
Je, hiyo ndiyo dini ambayo inatupasa kuamini kama ilivyo dini ya kweli katika maandiko?
Is this the kind of religion that we have to believe the true religion in the scriptures?
It's not, of course.
With members who are manufacturers of illegal drugs and intoxicating liquors and all the vices that now abounds in our country, Sister Luz.
Bila shaka hapana. Walio na wanachama ambao ni watengenezaji wa dawa za kulevya, pombe na maovu yote ambayo sasa yamejaa katika nchi yetu, Dada Luz. Ndiyo kaka Eli, haya
Yes,
These are capitalized by members of this religion and patronized by members of this religion.
yamechukuliwa faida na wanachama wa hizi dini na ni pendeleo kwa wanachama wa dini hizi. Sasa kuangalia pande zote kutoka mtazamo wa Biblia, huwezi kusema ikiwa una akili timamu kwamba
Now, looking at all angles, from the point of view of the Bible, you will not say, if you are in your right mind, that this church is the
that.
kanisa hii ndiyo kanisa ya kweli katika
true church in the scriptures.
Yes, yes, for sure.
maandiko.
With all these vices, with all these ungodly things that are happening around them, and with the kind of congregation that they have, which do not care for their members, especially the poor, you will not in any way with an understanding of
Ndiyo, kwa uhakika. Na maovu haya yote na kwa mambo yote dhidi ya Mungu yanayotokea katika mazingira yao na kwa aina ya kusanyiko walionayo ambayo haitoi huduma kwa wanachama wao, hasa walio maskini, Huwezi kwa namna yoyote kwa
Mm-mm.
what the scripture says, you will not in any way conform with their claim that
ufahamu wa nini maandiko inasema, huwezi kwa namna yoyote
They
theirs is
kupatana na madai
are of God.
the true church in the scripture.
yao kwamba wao ndiyo kanisa la kweli katika
Yes, that's right.
See that?
maandiko. Unaona hayo?
So, what really counts is the
Kwa hivyo kile kilicho muhimu kwa kweli ni
The doctrine.
doctrines.
mafundisho.
In a religious organization, look, peep.
Katika shirika la kidini, tazama, chungulia.
If you cannot look, peep inside it.
Ikiwa huwezi kutazama, chungulia ndani yake.
See if there is love that reigns among the members, especially to the officers of the leaders of the church, among their officers and leaders.
Angalia kama kuna upendo ambao unawatawala wanachama wao, hasa kwa maafisa na viongozi wa kanisa lao. Kati ya maafisa na viongozi wao, kama wanatawaliwa na upendo.
If love reigns in them, then you can say that that is a true organization.
Kisha unaweza kusema kwamba hiyo ni shirika la kweli.
But if there is no love, that agape, which was commanded by our Lord Jesus Christ to abide among Christians, then you can safely conclude that even how great that church is, even how old the church is, even how many members they have, and even how magnificent their temples and chapels and places of worship are, that the church is not the true church.
Lakini kama hakuna upendo, ile agape iliyoamriwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuishi kati ya Wakristo, basi unaweza kwa usalama kuhitimisha hata jinsi kanisa ilivyo kubwa au jinsi kanisa ilivyo nzee au idadi ya wanachama walio nao au jinsi makanisa na mahekalu au sehemu zao za maabudu zilivyokuu, kwamba kanisa lao si kanisa la kweli. Ndiyo, hiyo ni haki.
Yes, that's right.
We have just cited only one doctrine, that is the doctrine of love,
Tumetaja fundisho moja tu, na hiyo ni mafundisho ya
Yes,
sister.
upendo, Dada Luz.
Brother Eli, only one.
Moja tu. Kama nitaweza katika karne ijayo, ikiwa kutakuwa na
If I will in the next century,
Mm-hmm.
karne ijao, ikiwa nitaona tena watoto wa mitaani, waombaji mitaani, watu wakifa
if there will be a next century that is to come, if I will see again street children,
Mm-hmm.
kwa ajili ya njaa, watu wakifa kwa ajili ya magonjwa bila uangalizi au kutibiwa na madaktari, na ikiwa shirika hiyo itadai kwamba ndiyo kanisa la
beggars, people dying of hunger, dying of illnesses which are not being taken care of or not being seen by a
Attended.
kweli,
doctor or a medical practitioner.
Mm-hmm.
nitakufa
And if that organization will claim that theirs is the true church, I will die and I will live again and I will not believe them.
na kuishi tena na sitawaamini. Ndiyo kaka Eli, mimi pia.
Oh, yes, Brother Eli. Me too.
Maadamu kuna waombaji mitaani, maskini ambao hawana huduma, kanisa inayodai kwamba hii ni kanisa la kweli si kanisa la kweli.
As long as there are beggars in the street, poor people who are not being taken care of, the one church claiming that theirs is the true church is not the true
Ni lazima uwe na mimi, lazima na kila
Not,
church, sister.
mtu lazima aongozwe vizuri na
yes.
You must be, and I must be, and everybody must be properly guided by the ideas of Christ in the scripture.
mawazo ya Kristo kutoka maandiko. Yeyote anayedai kuwa wa Mungu lakini hampendi mwenzake au Wakatoliki wenzake au mtu yeyote, kaka au dada katika imani, ikiwa hakuna upendo inayoishi ndani ya shirika, si shirika la
Anyone claiming to be of God but does not love his fellow man or his fellow Catholics or fellow what?
Brother or sister.
kweli katika Biblia.
Brothers, sisters in faith. If there is no love that abides within the organization, it is not the true organization in the Bible.
Mm-hmm. Yes, it's not.
Now let us continue with this topic.
Sasa hebu tuendelee na mada hii.
Let us always remember, Sister Luz, and bear in mind that love must be manifested to prove that a group or a church is the true church or the true Christian church.
Hebu tukumbuke daima na kuweka akilini mwetu kwamba upendo lazima iweze kudhihirishwa, kuthibitisha kwamba kundi fulani au kanisa ndiyo kanisa la kweli au ndiyo kanisa la kweli la Kikristo.
Mm-hmm.
Now, there are other factors
Sasa kuna mambo mengine au ishara au ushahidi
or signs or proofs that will
ambazo zitakuwa thibitisho kwetu kwamba kundi au kundi fulani la kidini ndiyo kanisa la kweli.
prove to us that a group or a religious group is the true church.
Mm-hmm.
Hebu tusome kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 aya ya 19.
Let us read from 2 Timothy chapter 2, verse 19. It says,
Inasema, lakini msingi wa Mungu ulio madhubuti umesimama ukiwa na muhuri wenye maandishi haya, Bwana anawajua walio wake, tena kila alitajaye jina la Bwana aache uovu.
Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal: The Lord knoweth them that are his. And let every one that nameth the name of Christ depart from iniquity.
see,
Mm-hmm.
Unaona?
that's very clear, very, very clear, sister.
Hiyo ni wazi. Hiyo ni wazi sana dada Luz.
The Lord knoweth them that are his.
Bwana anawajua walio wake.
The foundation of God is standeth sure, having this seal.
Msingi wa Mungu ulio madhubuti umesimama ukiwa na muhuri. Hii ni muhuri ya wale walio wa Mungu.
This is the seal of those who are of God.
Yes, yes.
Ndiyo.
The Lord knoweth them that are his.
Bwana anawajua walio wake.
Let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity.
Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu.
Mm-hmm.
See, you will say congregation totally departing from iniquity or from sins.
Utasema kusanyiko kujitenga kabisa na uovu au dhambi.
Mm-hmm.
Kama katika kusanyiko dhambi imejaa, unaweza kuwaona katika kila aina ya maovu au mambo
If in a congregation sin abounds, Sister Luz,
Mm-hmm.
ya kidunia,
Yes, Brother Eli.
you can see them in every form of vices or worldly things,
basi ninashuku kuwa hiyo ndiyo shirika la kweli la Kikristo katika maandiko.
Mm-hmm.
then I doubt if that is the congregation, which is the Christian congregation in the
Hata wakidai kwamba wao ni wa
Even if they
scripture.
Mungu,
claim that they are of God.
Even if they claim that they are the only true church or the only true religion, there's no salvation outside their church.
hata wakidai kwamba wao ndiyo kanisa la kweli au dini pekee la kweli na hakuna wokovu nje ya kanisa lao,
Mm-hmm.
But they do not depart from iniquity.
lakini hawawezi kuacha uovu, kumaanisha dada Luz, Wakristo halisi hujitenga na uovu.
Meaning, you see, Sister Luz, True Christians depart from iniquity.
Yes, Brother Eli.
Ndiyo kaka Eli.
You cannot see them in gambling houses, in
Huwezi kuwaona katika vyumba vya kamari,
True.
casinos,
katika kasino,
Yes.
in lewd shows.
katika maonyesho ya uasherati.
Mm-hmm.
Huwezi kuwaona katika vikao vya kuvuta bangi au ulevi, dada Luz.
You cannot see them in pot sessions or in drinking sprees, Sister Luz.
Yes, yes, you cannot.
Ndiyo, huwezi.
But if you see these people who are claiming to be the true church
Lakini ukiona hawa watu ambao wanadai kuwa kanisa la kweli kama wenyeji maeneo ya dhambi duniani,
as inhabitants of sinful places on earth,
ninasema ni wenyeji kwa sababu
Then,
I say they are inhabitants because they are regularly there.
wao huwa humo mara kwa mara. Ndiyo kaka Eli, ni wateja wa kawaida.
oh, yes, Brother Eli. They are regular customers.
Then you can safely conclude that these are not the true group or the true Christian group as is stated in the scripture.
Basi utahitimisha kwa usalama kwamba wao si viongozi wa utathibitisha kwa usalama kwamba wao si kundi la kweli au kundi la kweli la Kikristo kama ilivyoelezwa katika maandiko.
Imagine you can see their leaders in casinos.
Fikiria, unaweza kuona viongozi wao kwenye makasino,
Oh.
You can see them in all the places of vices, Sister.
unaweza kuwaona katika kila sehemu za maovu. Dada Luz,
Mm-hmm.
Christians do not live this way.
Wakristo hawaishi kama hivi.
Yes.
You see, if really the Philippines is a Christian country, there must be no manufacturer of intoxicating wines and liquor here.
Ikiwa kwa kweli Ufilipino ni nchi ya Kikristo, ni lazima kusiwepo na watengenezaji wa pombe kali, ni lazima kusiwepo na mabaya ya uasherati na vibanda,
Yes, that's right.
There must be no lewd bars and saloons here.
ni lazima kusiwepo na mapango ya kamari hapa, ni lazima kusiwepo
Mm-hmm.
There must be no gambling dens here.
na makasino hapa.
Mm-hmm.
Kama kwa kweli Ufilipino ni nchi ya Ukristo, ni lazima kusiwepo na maovu hapa Ufilipino.
There must be no casinos here. If really the Philippines is a Christian country, there must be no vices here in the Philippines,
Kama wanavyodai kwamba Ufilipino ndiyo nchi ya Ukristo pekee katika mashariki ya
As they claim that the Philippines is the only Christian country
in the Far East.
mbali.
in the Far East, the only, Brother Eli.
May I say it is not true.
Ninaweza kusema kwamba si kweli.
Mm.
Si kweli.
It is not true.
Wakristo hawana mazoea ya maovu, hawashiriki katika kamari,
Christians do not practice vices.
Yes.
wao si washiriki katika vikao vya uvutaji bangi na kunywa pombe.
They are not indulging in gamblings. They are not participants in pot sessions and drinking sprees.
Kwa hiyo tunaweza kusema kweli si haki kudai kuwa lako ndilo kanisa la kweli na huwezi kujitenga na uovu.
By that, we can say that really it is not rightful to claim that yours is the true church
Wakristo hujitenga na uovu.
Mm-hmm.
when you do not depart from iniquity.
Kila alitajaye jina la
Christians depart from
From
Bwana
iniquity.
iniquity.
lazima aache uovu.
Everyone calling upon the name of the Lord must depart from iniquity.
Mm-hmm.
You must be free from vices in your being.
Ni lazima uwe huru kutoka maovu katika utu wako. Wakristo wa kweli hujitenga na maovu.
Christians really are departing from iniquity.
Kwa kweli, kabla kuwe na picha ya uovu, Wakristo wanaamriwa na Mungu kujiepusha na maovu.
In fact, before there be a picture of evil, Christians are commanded by God to refrain from evil.
Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 5 aya 21 hadi 22.
Let us read 5:21 of the book of First Thessalonians.
Nasema, jaribuni kila kitu, yashikeni yaliyo mema, jiepusheni na uovu wa kila namna.
Prove all things. Hold fast that which is good. Abstain from all appearance of evil.
That's clear.
Hiyo ni wazi, dada Luz.
Sister Luz, abstain from all appearance of evil.
Jiepusheni na uovu wa kila namna.
Mm-hmm. Yes, Brother Eli.
Ndiyo kaka Eli.
How can you abstain from all appearance of evil when you are the capitalist
Unawezaje kujiepusha na uovu wa kila namna wakati wewe ndiyo bepari au mwekezaji wa matendo maovu?
or the entrepreneur
Kwa mfano, utaanzisha vyumba vya sinema ambapo kuna maonyesho ya uasherati.
for evil acts? For example, you are going to put on a movie houses where lewd shows are
Unawezaje kujiepusha na uovu wakati unaanzisha biashara kama hiyo?
Being shown.
being shown.
Mm-hmm.
How can you abstain from evil when you are putting up such a place?
Ziko kila mahali hapa Ufilipino, kila mahali duniani, kila mahali nchini mwetu, dada Luz.
It is all over the Philippines. It's all over the world. It's all over our country, Sister Luz.
Wakati wanadai kwamba Ufilipino ni nchi ya Kikristo, maovu haya yote ambayo si ya Kikristo yako kila mahali katika Ufilipino.
While they claim that the Philippines is a Christian country, all these vices which are unchristian are all over the Philippines.
Kwa hivyo, kwa mtazamo huo, siwezi
So, at that point of view, I cannot agree that the Catholic Church
kukubali kwamba kanisa
The only
is the true church.
Katoliki ndilo kanisa la kweli, kanisa la kweli pekee, kwa
true church. Yes.
Because they do not observe what is written in the scriptures to abstain from all appearance of evil, depart from iniquity.
sababu hawazingatii yale yaliyoandikwa katika maandiko. Jiepusheni na uovu wa kila namna, jitenge na uovu.
Remember what the Apostle Paul said, Sister Luz,
Kumbuka kile Mtume Paulo alichosema,
What, Brother?
that
dada Luz, kuwa kila alitajaye jina la Bwana aache uovu.
everyone calling upon the name of the Lord must depart from iniquity.
Na hiyo ni msingi wa Mungu ulio madhubuti, umesimama ukiwa na muhuri wa wale walio wa Mungu.
And that is the foundation of God, which is standeth sure. This is the seal of those who are of God. The Lord knoweth them that are his.
Bwana anawajua walio wake.
Mm-hmm.
Unaona?
See? The Lord knoweth them that are his.
Bwana anawajua walio wake.
Who are these people that are of God?
Hawa ni akina nani ambao ni wa Mungu?
Let everyone that nameth or calleth the name of Christ depart from iniquity.
Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Ndiyo hiyo.
That is it. That this must be done in the true church or in the true congregation of God.
Kwamba hii ni lazima ifanyike katika kanisa la kweli au kusanyiko la kweli la Mungu. Ni lazima uweze kujitenga na uovu, na hiyo ndiyo msingi wa Mungu, hiyo ndiyo muhuri ya Mungu.
You have to depart from iniquity. That is the foundation of God.
Mungu anawajua walio wake.
This is the seal of God. God knows those who are His.
Who are His people?
Watu wake ni akina nani?
They depart from iniquity.
Huweza kujitenga na maovu.
If this thing is not seen or is not present in any congregation that claims to be Christian, then they are liars.
Ikiwa mambo haya hayaonekani au kuwepo katika kusanyiko yoyote inayodai kuwa Wakristo, basi wao ni waongo, wao si Wakristo.
They are not Christians.